Mshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu ya tatu ya semina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki ambao mmehudhuria siku zote toka tulipoanza Jumapili, lakini pia Mungu akubariki wewe ambaye umeanza Jumatatu, na pia Mungu akubariki wewe ambaye umefika leo. Ninaamini kiko kitu Mungu ataendelea kutupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kichwa cha somo kinasema, kwa nini unapitia mambo magumu? Kwa nini unapitia mambo magumu? Kwenye mabano tumeweka majaribu. Kwenye mabano tumeweka majaribu. Ikiwa Mungu amekuchagua, kwa nini unapitia mambo magumu? Ndani ya mabano tunasema majaribu, ikiwa Mungu amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaangalia Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 10 mpaka 13. Inaonyesha jinsi ambavyo Daudi alikuwa amechaguliwa na Mungu, lakini pamoja na kuchaguliwa na Mungu bado alipitia magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tukasema ziko sababu zinazofanya uyapitie magumu wakati ukiwa umechaguliwa na Mungu. Sababu ya kwanza ambayo tumetembea nayo toka tulipokuwa tunaanza Jumapili mpaka jana, tulikuwa tumetembea kwenye nafasi. Sababu ya kwanza ilikuwa ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya nafasi tukazungumza vitu vinavyopatikana ndani ya nafasi. Tukasema kitu cha kwanza ni baraka unazostahili. Kitu cha pili tukasema kwamba ni heshima unayostahili. Kitu cha tatu tukasema mamlaka unayostahili. Na kitu cha nne tukazungumza utiisho unaostahili. Hivyo ndio vitu ambavyo vimekaa kwenye nafasi, na kwa sababu ya hivyo vitu kukaa kwenye nafasi ndivyo vinavyosababisha uyapitie magumu, kwa sababu kila mtu hivyo vitu anavitamani kuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini asante Mungu, leo ametupa pointi ya pili. Ametupa pointi ya pili ambayo tunasema kupandishwa viwango vingine. Kupandishwa viwango vingine. Sababu zinazokufanya uyapitie magumu wakati ukiwa umechaguliwa na Mungu. Sababu ya pili tunasema kupandishwa viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapokuwa tunazungumzia kupandishwa viwango vingine, tunasema kupandishwa viwango, wakati mwingine tunaweza kusema ni kuhamishwa. Ni kuhamishwa mahali ulipokuwa na kupelekwa mahali pa juu zaidi ya ulipokuwa. Naomba nirudie. Kupandishwa viwango vingine tunasema ni kuhamishwa. Ni kuhamishwa mahali ulipokuwa na kupelekwa mahali pa juu ya ulipokuwa. Ni kuhamishwa kutoka ulipokuwa na kupelekwa mahali pa juu ya ulipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hii pia inaweza kuwa sababu ya wewe kuyapitia magumu hata kama Mungu amekuchagua. Na Tunapokuwa tunasema kupandishwa viwango vingine, mahali popote tunapokuwa tunapandishwa viwango vingine, huwezi ukapima kiwango kingine bila kufanya mtihani unaokupeleka kwenye hivyo viwango. Sio kama unanielewa vizuri. Kiwango chochote kinapimwa na mtihani. Tunaposema kupandishwa viwango, tunasema kwenda next level. Tunaposema kwenda next level, tunamaanisha tutaijueje hiyo level uliyoiendea, kama kweli unastahili kukaa kwenye hiyo level? Ni lazima upite kwenye mtihani unaokupeleka kwenye hiyo level, na utastahili kukaa hapo juu endapo huo mtihani wa hiyo level umefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapokuwa tunazungumzia standard 1 up to standard 7, kwamba kutoka darasa la kwanza mpaka la saba tunasema ni standard. Lakini tunapokuja kwenye level kwamba O level tunamaanisha ni sekondari, si ndivyo? Kutoka form 1 mpaka form 4. A level tunamaanisha form 5, form 6. Si kama unanielewa? Sasa mtu anapotoka la kwanza mpaka la saba kuhama kwenye shule ya msingi, anapotaka kwenda sekondari, hatuwezi tukamchukua tu huyo mtoto tukampeleka sekondari pale tukasema huyu yuko sekondari. Nini kinaonyesha kwamba huyu yuko sekondari? Ni ile mitihani anayoifanya toka la kwanza mpaka anapofika la saba, na baada ya kufika la saba, anapohama la saba, tunampa mtihani ambao unaitwa National Examination. Akifaulu ule mtihani, ndio tunasema kuanzia sasa huyu sio la saba, huyu ni form 1. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo vitu unavyoviona ni vitu ambavyo hata katika ulimwengu wa roho vipo. Mungu hawezi akakutoa kutoka kwenye hatua moja kukupeleka kwenye hatua nyingine kama hajakupa mtihani. Wakorinto inasemeje? Inasema kila jaribu Mungu analokupa anakuwa amekuamini kwamba unastahili kulibeba hilo jaribu, si ndivyo? Ina maana anamaanisha amekupa mtihani ambao ni standard yako, ni mtihani ambao unauweza. Ukifeli ni utovu wako wa nidhamu kufeli, lakini kila jaribu linapokuja kwako lazima ujipige kifua kwamba mimi ni giant, mimi ninastahili kupita kwenye hili jaribu, hata kama linaonekana linanishinda, hata kama linaonekana ni kubwa kuliko mimi, hata kama mimi ninaonekana sistahili kwenye hili jaribu, lakini unatakiwa upige push up, useme maadamu umekuja kwangu ninastahili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana tunaruhusiwa kupita kwenye hayo magumu. Kwa nini tunaruhusiwa kupita kwenye hayo magumu? Kwa sababu tunapandishwa viwango, tunatolewa kiwango cha kwanza, tunapelekwa kiwango cha pili. Wakati unapokuwa unapita hapo, usihangaike sana na watu wanasema nini, wanakuchukulieje, wanakuoneje. Madamu unajua unaenda viwango vingine, unatakiwa useme nitakutazama Mungu kwa namna yoyote, hata kama wengine hawanioni sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mahali popote ulipo, iwe ni kiroho, iwe ni kielimu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, kila huduma unapotaka kupandishwa lazima utapitishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya kwanza.
Ayubu sura ya kwanza. Soma Ayubu sura ya kwanza, japo ni ndefu kidogo, lakini tutaenda haraka. Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, mimi kule juu sitasoma, nitaanzia mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele ya Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Sema Bwana akamuuliza Shetani. Sema Bwana akamuuliza Shetani. Kwa usije ukafikiri Shetani na Mungu hawana mawasiliano. Sio kama unanielewa sawa sawa. Yaani Shetani na Mungu wana mawasiliano. Ni sana wale wacheza mpira wanaofahamu wacheza mpira, kunakuwa na zile timu wanasema wapinzani, mfano Simba na Yanga. Kuna watu huwa wanafikiri kwamba msemaji wa Simba hana mawasiliano na msemaji wa Yanga. Wale wanapigaga na kugonga kabisa wakikutana huko, ila kwenye usemaji huko ndo hawagongi. Unielewa? Bwana akakutana na Shetani akamuuliza, umetoka wapi? Kwa wasingekuwa na mawasiliano, huu mstari usingethibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huko humu. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwerevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa nani? Wa Ayubu, wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo chini utaendelea wewe. Nini kilitokea? Sio kama unanielewa. Ayubu alikuwa na watoto wangapi? 7. Si ndivyo? Lakini alikuwa na binti wangapi? Watatu. Sio kama umenielewa. Tena Biblia inasema wazuri. Pale mwanzo inaeleza utajiri wa Ayubu kwamba alikuwa na jozi za ng'ombe ngapi, alikuwa na punda ngapi, alikuwa na vitu vingapi, kondoo wangapi. Sio kama unanielewa vizuri. Na hapa juu inaeleza vile Ayubu ambavyo alikuwa ni mtu maarufu katika nchi ya Usi. Ina maana alikuwa ni miongoni mwa matajiri majiant. Lakini Biblia inasema hakumkufuru Mungu. Alikuwa anamcha Mungu sana. Na anasema watoto wake walikuwa kila wakienda kusherekea. Kwa ukiona happy birthday sio kitu cha kawaida, yani sio kitu cha zamani, sio kitu kipya. Hata zamani walikuwa wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaonyesha kutokana na utajiri wa Ayubu, wale watoto walikuwa na kawaida ya kufanya sherehe kila baada ya msimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Ayubu alichokuwa anakifanya, kila watoto walipokuwa wanafanya zile sherehe, yeye anaenda mbele za Mungu na sadaka, kwamba Mungu, yamkini hao watoto wamekutenda dhambi, ninaileta hii sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya watoto. Ina maana Ayubu alikuwa mkamilifu kwa namna ambayo wanadamu wa siku hizi, yamkini hata mimi siwezi nikaa na huo ukamilifu. Yeye kila kitu alikuwa anaenda mbele za Mungu kuomba toba, akijiungamanisha na nini? Na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia hii mistari kuanzia mstari wa 13, shetani akaanza kumgusa Ayubu.
Sio kama unanielewa? Yaani wewe una watoto na bahati mbaya unaweza kukuta una watoto wengi, labda una watoto watatu na ndio umefunga kizazi. Hata kama hujafunga kizazi, lakini ndio umestaafu kuzaa, umemaliza kabisa kwamba sasa sitazaa tena. Sio kama unanielewa? Alafu unakuta mara wale watoto wamekufa wote. Sio kama unanielewa? Kuna mitihani, mitihani inagawanyika, mitihani haifanani, na ndio maana kuna mitihani mingine unaweza ukakaa kwenye discussion na mtu mkafanya pamoja. Kuna mitihani mingine unaweza ukatumia sura ya mtu kujibu huo mtihani. Kuna mitihani mingine unaweza ukatumia vitabu kujibu huo mtihani. Lakini kuna mtihani mwingine ukija, hauhitaji rafiki, hauhitaji ndugu, hauhitaji mtu wa jirani, hauhitaji mtu yeyote. Ni mtihani ambao unakuwa wewe na pepa yako. Sio kama unanielewa sawa sawa. Ayubu mara ghafla watoto wake walikufa wote, hajakaa sawa, anakuta jozi za ng'ombe zimekufa, alafu zinapokufa zinaondoka na wajakazi wake wote, anabaki mmoja kumletea habari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Ayubu kina sura ngapi? Kina sura ngapi? 42. Sio kama unanielewa. Kitabu cha Ayubu kina sura 42. Lakini sura inayomwongelea Ayubu vizuri ni sura ya kwanza tu. Sio kama unanielewa. Yaani sura ambayo inamwongelea Ayubu vizuri ni sura ya kwanza na sura ya mwisho. Ina maana hapa katikati sura zote zimebeba mitihani ya Ayubu. Sio kama unanielewa. Na ndio maana nasema kuna wakati mwingine unayapitia magumu ni kwa sababu umepewa kamtihani, umepewa national examination. Acha watu wakusema wanavyoweza, hata kama wewe hawakutambui, waambie hizi ni sura zinazoonyesha mitihani yangu, lakini ninajua iko sura ya mwisho itakaogeuza ule uteka nilio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, yaani tungekuwa tu tunapenda tupite kwenye raha, nafikiri hakuna mtu ambaye angekuwa ni maskini, hakuna mtu ambaye angekuwa na feri. Sio kama unanielewa. Unajua, kuna siku moja nilikuwa nawauliza wanafunzi fulani, nikasema miongoni mwa vipindi mnavyovipenda darasani ni vipindi gani? Wasema tunakipenda kipindi cha mapumziko. Sio kama unanielewa. Yaani kile kipindi cha mikiki mikiki hakuna anayependa. Na aliyegundua mtihani alikuwa na mafunuo kutoka kwa Mungu aliye hai. Tungejuaje sasa kwamba wewe unastahili kumiliki uchumi ulionao? Tungejuaje kwamba wewe huduma ulioibeba ni saizi yako? Tunajua unapoyakabili mambo, wanapokusema unajitia kifua, unapiga kifua, unasema acha waniseme, huu ni mtihani wangu. Ni sura zilizowekwa ili wazisome. Wakisha kuzisoma, baada ya kufika kwenye ile sura ya mwisho, waje waseme hakika tumemwona Bwana akimshindia na kumtetea kwenye hili eneo. Wewe fikiria, Ayubu inaongelea utajiri wake sura ya kwanza, na ndani ya hiyo hiyo sura ya kwanza inaanza kupangua. Ina maana nusu ya sura ya kwanza inaongelea utajiri wa Ayubu, nusu ya sura ya kwanza inaanza kuongelea utajiri wa Ayubu unapopukutika. Sura ya pili inaongelea mali zake zilipokuwa zinapukutika, shetani akaona haitoshi, anaenda kumgusa nini? Mwili. Sio kama unanielewa. Sura ya pili inaongea vile ambavyo wale wakina Elifazi rafiki zake Ayubu walipoona ameanza kupita kwenye hizo changamoto, wanaenda karibu na Ayubu. Lakini wanapofika kwa Ayubu, zile sura zingine zinaonyesha jinsi ambavyo hawaamini kama Ayubu amepewa mtihani, wanaamini kwamba Ayubu anapigwa na Bwana.
Sio kama unanielewa. Sikiliza nikwambie, kuna baadhi ya mitihani ambayo utaenda na watu. Sio kama unanielewa. Kuna baadhi ya mitihani utaenda na watu, lakini kuna baadhi ya mitihani unapewa ili wewe uwe past paper ya anayekuja nyuma yako. Na kama wewe unaandaliwa kuwa past paper, ina maana hiyo haina kwa kuangalizia, unakuwa wewe na mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa lazima ujifunze kwamba unapita hapo ni kwa sababu unaenda next level. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Uko tayari kupita? Hatutakukuta unalia. Haleluya. Wangapi tunatamani kuvuka viwango vingine? Sasa kama tunatamani kuvuka viwango vingine, kwa nini unalia sasa? Yamkini mtihani wako ni ndoa yako. Kwa nini unalia? Wewe kwa akili yako tu nzuri, akili tu nzuri, huyo mume alikuchagua miongoni mwa wanawake wengi, akakuchagua wewe. Sio kama unanielewa vizuri. Alitoa na ng'ombe, kwamba wale wanawake alikuwa waone. Alafu kwenye zile message anasema I love you baby, no one like you, wewe ndio dunia yangu. Anasema bila wewe nitakosa kukaa kwenye hii dunia. Kwamba alikuwa hawaoni hapo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sema hata kama ananisumbua saizi, naelewa ni mume wangu, ni mtihani tu. Kamuulize Ayubu. Ayubu anapoanza kupita kuanzia hiyo sura ya pili, mke wake anamwambia si ungekufuru ufe. Sio kama unanielewa? Yaani yule aliyekuwa anasema I love you baby, anataka afya Ayubu. Sasa sijajua hiyo dunia ataishi na nani. Sio kama unanielewa? Ayubu anamwambia ulitaka tupate mema tu, tutendeje viwango vingine kama hatujapata mitihani? Hakuna kiwango kinapimwa kwa kwenda bila mtihani. Kila kiwango kinapimwa kwa mtihani stahili. Ili tujue ni form 5, lazima upite kwenye mtihani national examination ya form 4. Na ufaulu sio tu upite, sio kama unanielewa. Uingie kwenye mtihani, ufanye matokeo yatoke, yaseme huyu amefaulu anaenda form 5. Ukifeli tunakurudisha form 4. Hakuna level mpya ambayo utaiendea kama umefeli mtihani. Ni wangapi ambao wamewahi ota ndoto yuko kwenye mtihani, aidha hajamaliza mtihani au anaona amefeli? Ni wangapi? Uwe huru kabisa, kuna kitu nataka nikufundishe. Nyosha mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mafunuo halisi, ni mafunuo halisi. Mungu aweza kusema na wewe katika ndoto. Wewe shule ulimaliza miaka iliyopita, alafu leo unaonyeshwa kwenye ndoto unaingia kwenye mtihani wa darasa la 7, alafu unaona kabisa hujavuka kwenye huo mtihani. Uwe na uhakika liko jambo linakuja linahitaji neema ya Mungu kuvuka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Fungua Daniel sura ya 3, sorry, Daniel sura ya 6. Tutasoma mstari wa 3, tutarukia mstari wa 28. Daniel sura ya 6.
Danieli sura ya 6 mstari wa 3. Danieli sura ya 6 mstari wa 3. Nitasoma. Biblia inasema hivi: basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Naomba nirudie tena. Naomba nirudie tena. Anasema hivi: basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Hapa panaonyesha nini? Danieli amechaguliwa na mfalme, sio? Sio kama unanielewa vizuri. Danieli amechaguliwa na nani? Na mfalme. Lakini anaendeje kwenye kiwango anachostahili? Soma pale chini, anasema basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa. Ina maana waliposikia kwamba Daniel anaenda kupandishwa viwango, wakaanza kutafuta namna ya kuzuia Daniel asipandishwe hivyo viwango. Sio kama unanielewa vizuri. Sio kama unanielewa vizuri. Sio kama unanielewa vizuri. Ukisoma basi, wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu, maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Unafikiri tundu la simba liliandaliwa kwa ajili ya Danieli? Lilikuwepo tu, kama vile fisi yule, si sehemu ya maonyesho. Yamkini hao simba walikuwepo kwa ajili ya maonyesho, lakini kwa sababu yuko mtu mmoja anataka kupandishwa cheo, vinakaliwa vikao kwa ajili ya kutengeneza sheria. Wao wanajua zile sheria zinaenda kumwangamiza asikifikie hiko cheo. Na ndivyo walivyo watu wanaopambana na wewe, wanaopigana na wewe. Wanajua watafanikiwa, wanajua watakuua kabla hujajifikia ndoto, wanajua watakuua kabla hujafikia hicho kiwango, wanajua watakuua kabla hujafika hapo. Hawajui kwamba wao ni njia ya kuendea hiyo nafasi. Na bahati mbaya sana, ndio maana huwa nawaambia kwenye mahali popote ukimwona mtu anapita hapa, funga. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine ile vita ambaye yeye yuko nayo kwenye ule mtihani, ukiingilia itakulamba wewe, itamwacha yeye salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 10 anasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutimia, yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake. Alikuwa anafunga madirisha, akafungua madirisha. Unanielewa? Kwa nini alifungua madirisha? Na maana alijiamini kwamba huu mtihani ninahitaji kufanya kufaulu. Yaani nilikuwa nafunga, kama ulikuwa umefunga madirisha unatakiwa ufungue. Kwani walevi wanapokuwa wanakunywa kule si wanapiga makelele? Sasa kwa nini wao wanasema unapiga kelele kwenye kuomba? Haleluya. Haleluya. Ziko sheria zinatengenezwa kwa ajili ya kutengeneza mtihani wa wewe uvuke hapo ili ufikie viwango vinavyostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pale chini anasema na madirisha Katika chumba chake yaliyokuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Daniel akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme. Je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Wanamuuliza mfalme. Kila mtihani unapokuja unatengenezewa sheria, na ndio maana sio rahisi kupita kama hujafaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiangalia kwenye mtihani wowote wanasema ili huyu tujue amefaulu lazima awe na A, si ndio? Kwa nini wanaweka A? Ni sheria inatengenezwa. Akipata C ataenda sehemu fulani, sio form 5. Sheria inatengenezwa. Hata jaribu linapokuja kwako, likipimwa kwamba linakutosha, ni saizi yako, inatengenezwa sheria. Hiyo sheria itaonyesha utapita kwenye hilo jaribu kwa muda gani. Hiyo sheria itaonyesha ukivuka viwango vingapi ndipo tutasema umefaulu. Sio kama unanielewa sawa sawa. Kwa kama umepewa watu watatu wa kukujaribu ukawatukana wote, umepata zero. Sio kama unanielewa. Amekuja wa kwanza akasema, angalia hata unavyovaa, hata upendezi. Ukasema sasa wewe ndio unapendeza, umefeli. Sifuri. Ndio pale unaanza kuota huko kwenye mtihani umefeli. Haleluya. Haleluya. Lakini umepewa sheria inasema watakuja watu watatu kukukemea, na wewe ukifaulu kuwajibu vizuri wawili, ukakosea mmoja, umepata A, umefaulu. Uwe na uhakika ukijibu hao wawili umepasi mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakuja sio kwa sababu hawajakuona, wengine wanakuja kwa sababu tu wamekatengenezewa kasheria kakukupima. Sasa wewe unajiangalia kwenye kioo, wewe ni mzuri, unajiangalia kwenye kioo umependeza, hata kama hauna likio likubwa, lakini si unako hata kale kadogo, na umehakiki. Alafu anakuja mtu anasema, angalia hii sura lake libaya baya, umejaa gesi. Vuka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akisema mbaya, unasema ndio, kwako ni mbaya, lakini mimi kwa Mungu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia sasa Daniel hapo, ukisoma mstari wa 28, nini kilitokea? Mfalme anapoenda kwa Daniel anakuta Mungu amesimamisha midomo ya simba, haiwezi ikafanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu midomo ya simba ilikuwa inaweza ikatiishwa kwa sababu Daniel yupo kwenye mtihani. Mtihani wake ilikuwa ni hofu tu kwamba je, aweza kumwacha Mungu kwa sababu ya mdomo wa simba? Bwana Yesu asifiwe. Wewe jaribu limekuja limekutikisa, limekutikisa na ukatikisika, ukasema kuanzia leo fellowship mimi siendi, kuanzia leo ibada basi, kuanzia leo yeyote atakayekuja amenitukana nitagombana naye. Umefeli. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kuvuka kwenda viwango vingine tunahitaji kufaulu. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ni vitu gani vya muhimu unatakiwa kuvifanya? Vitu gani vya muhimu unatakiwa kuvifanya? Naomba nirudie.
Ni vitu gani vya muhimu unatakiwa kuvifanya wakati wa kupandishwa viwango vingine? Ni vitu gani vya muhimu unatakiwa kuvifanya wakati wa kupandishwa viwango vingine? Ni vitu gani ambavyo ni vya muhimu sana unatakiwa kuvifanya wakati wa kupandishwa viwango vingine? Kitu cha kwanza, usimwache Mungu kwa sababu ya kiwango ulicho nacho. Usimwache Mungu kwa sababu ya kiwango ulicho nacho. Mabano, mtihani unaopitia. Usimwache Mungu kwa sababu ya kiwango ulicho nacho. Mabano, kwa sababu ya mtihani unaopitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa unapopitia magumu, hautakiwi kumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari utakaosimamia ni Danieli hiyo hiyo, ni Danieli sura ya 6 mstari wa 3. Utasoma mpaka mstari wa 10, ambapo Danieli baada ya kusikia ile shida hakumwacha Mungu, hakuachana na nani? Na Mungu, akampenda zaidi. Sio kama unanielewa, sio kama unanielewa. Yaani mtihani usikutenganishe na nani? Na Mungu, bali mtihani uwe sababu ya wewe kumpenda Mungu kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jambo la pili, jambo la pili, usiuze utu wako kwa sababu ya kuogopa vitisho vya mitihani ulionayo. Usiuze utu wako kwa sababu ya kuogopa vitisho. Usiuze utu wako kwa sababu ya kuogopa vitisho vya mtihani ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna watu wanapopita kwenye magumu, wanapopita kwenye majaribu, ni wepesi sana kuuza utu wao, ni wepesi sana kumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa unapopita kwenye hayo magumu, ukishatambua kwamba unapita kwa sababu ya kupandishwa cheo au kupandishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unatakiwa upambane. Hata kama unashinda njaa, sema njaa ni mtihani wangu. Hata kama umekosa mavazi, sema mavazi ni mtihani wangu. Hata kama umekosa fedha, asije akatokea mwanaume akasema naomba nilale na wewe alafu nitakupa fedha, utakuwa umefeli mtihani. Si tu wanawake, hata wanaume wengine wanatongozwa. Sio kama unanielewa sawa sawa. Wako wamama huko wana hela zao, anasema haka kijana kanaonekana kako vizuri, nitakupa fedha. Anaona unaimba vizuri, anaanza kukufadhili, anakufadhili, anakufadhili, baadaye anakupeleka kwenye mtego. Usiuze.
Yesu asifiwe. Unaelewa kuona nyota nyota? Ni nani ambaye amewahi pigwa ngumi ya uso? Ukipigwa ngumi unakuta uone, alafu unaona kama ni nyota nyota. Hata kama mbele yako unaona giza, lakini unaona nyota nyota tu. Mwiko kuuza utu. Utu ndio kitendea kazi cha kufaulu mtihani wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama akisema watatushika, watatupiga pingu, watatupeleka jela, tuko tayari, lakini hatutauza utu wetu kwa jina la Yesu aliye hai. Sio kama unaelewa, mtumishi wa Mungu. Usiuze utu wako. Utu wako ndo Mungu anajivunia. Utu wako ndo sababu ya wewe Mungu kusema acha niruhusu haya yapite. Anataka ukishapita hapo aseme umemuona mtu wangu Skola, umemuona mtu wangu Lecho, umemuona mtu wangu Imani. Si kama unanielewa? Mungu anayaruhusu haya ili akupandisha nafasi nyingine. Na ndio maana ukiona mtu yeyote aliyepita sana hakubaki kwenye hiyo level kama amefaulu mtihani. Si kama unanielewa? Kaangalia Ayubu sura ya 42. Fungua Ayubu sura ya 42. Ayubu sura ya 42. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Ayubu sura ya 42 kuanzia mstari wa 10. Biblia inasema, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Sema mara mbili, sema mara mbili kuliko yale aliyokuwa nayo kwanza. Kwa ina maana Ayubu alikuwa anapandishwa kiwango kingine kwenye uchumi. Sio kama unanielewa? Sio kama unanielewa? Sasa mtihani upewi ambao hauendani na wewe. Kila mtihani unaopewa unatakiwa uendane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia jana kwamba kama ikiwa mtu aliye chuo kikuu akipewa 2 ongeza 2 sawa sawa na 3, huyo mtu anachanganyikiwa, haelewi, yani hilo swali hawezi akalielewa tena, anaweza akatoa na jasho. Au ameambiwa 2 ongeza 2, je, sawa sawa na 4? Wa chuo kikuu huyu ataanza kuchukua kalkuleta, karatasi, anaanza kuprove kwamba je, kweli 2 ongeza 2 ni 4? Nikichukua hiki na hiki kitaenda hivi, kitaenda hivi. Sio kama unanielewa? Mchukue mara kwanza, mwambie je, 2 ongeza 2 sawa sawa na 4? Atakwambiaje? Ndiyo, sawa. Na amepata. Sasa vitu gani vinatofautisha? Yule wa chuo anaweza akakosa, na kuhakikishia anaweza akakosa. Sio kwamba anakosa kwa sababu haelewi jibu, ila anawaza ametegwa wapi, kwa sababu sio mtihani wake. Sio kama unanielewa? Kila mtihani tunapewa sawa sawa na size. Mwingine anajinyonga akiwa na deni la 50,000, lakini yuko mwingine ana deni la bilioni 1 na anaendelea kudunda. Sio kama unanielewa? Kwa nini mitihani inatofautiana? Haifanani. Mwingine akidaiwa 20,000 anachanganyikiwa, na akiona mtu ameenda benki anajishika na kichwa, anasema hii wale wa utajiri wao wanaendaga benki, kwa nini usiende wewe? Viwango viko tofauti. Sio kama unanielewa? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ukiona unapita, Nimepimwa na Bwana kwenye eneo ninalopita, sitashindwa kwa sababu Bwana ameniamini, katika jina la Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako.